Kwa jina naitwa Uyanjo Clement Nkumbi, ni afisa muuguzi msaidizi mkuu, lakini pia ni msimamizi wa kitengo cha bima, yani bima manager. Kwa siku ya leo napenda kuongelea kidogo kuhusiana na huduma zetu za bima katika jengo letu la bima hospitali ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure. Na napenda kuzungumzia leo aina mbalimbali za bima, bima za NHIF. Ndani ya NHIF tuna bima za vifurushi, tuna bima za watumishi, tuna bima za wanafunzi, tuna bima za vikundi. Lakini pia tunapokea Strategy, tunapokea Jubilee, tunapokea Assemble na pia tunapokea NSSF. Pia tunapokea WCF kwa wale watumishi wanaoumia kazini, inaitwa Workers Compensation Fund. Kwa hiyo naomba niwape rai watumishi wote mnaoumia kazini, mnapofika kwetu tunaomba mtueleze kwamba umeumia kazini ili tuweze kukutibu kwa kutumia bima hii ya WCF, na mwisho wa siku tuweze kutoa ripoti eneo husika, na ili uweze kupata compensation yako, uweze kulipwa baadaye. Kwa hiyo naomba watumishi wote wa serikali na watumishi wa private sector, tunapofika tumeumia kazini, tutaarifu ili tuweze kutumia bima hii ya watumishi, upate huduma stahiki na pia uweze kuhudumiwa na uweze kupewa mafao yako baadaye kwa muda maalum na ripoti zako zitakuwepo. Tuna vifurushi vya bima ya afya. Tuna Najali, Wekeza na Timiza. Naomba nizungumzie kidogo kuhusiana na bima hizi tatu. Kwanza kabisa, wanufaika wote wa bima hizi wanatakiwa kutambua kuwa huduma zao zinapatikana hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza, na kama akihitaji kwenda hospitali ya kanda, hospitali ya taifa, basi atahitaji kufuata utaratibu wa rufaa. Hivyo wananchi, naomba niwape rai, kama una bima ya kifurushi aidha Najali, Wekeza au Timiza, utatakiwa kuanzia kwanza hospitali ya rufaa ya mkoa. Kwa Mwanza utakuja hospitali ya Sekou Toure, na mikoa mingine Bukoba, hospitali ya mkoa Bukoba, Mara na hospitali zingine za mikoa. Baada ya madaktari wa hospitali ya rufaa ya mkoa kuona tatizo lako na kujua kwamba tatizo lako hili linahitaji kuonwa na madaktari wabobezi zaidi au linahitaji utaalamu zaidi, basi watakuandikia namba ya rufaa, watakupa fomu ya rufaa, lakini utapewa namba ambayo itatoka kwenye mfumo ili uweze kupokelewa katika hospitali ya rufaa ya kanda au ya taifa. Cha pili, pia naomba kutoa utaratibu wa kuhakiki bima. Huduma zetu kwa sasa tunapokupokea mapokezi, tunatakiwa tukuhakiki kama wewe ndio mnufaika wa hiyo bima uliotuletea kwetu. Kwa hiyo tutakuhakiki kuangalia kama bima yako imeunganishwa na kitambulisho chako au namba yako ya NIDA. Kwa hiyo tutahitaji uweke fingerprint ili tuweze kuona taarifa zako zote na tuweze kujua kama kweli wewe ndiye mnufaika wa kadi hii. Hivyo nikizungumza hivyo, na waomba wananchi wote tusitumie kadi za watu wengine kwenda kutibiwa, kwa sababu ukifanya hivyo maana yake unahujumu taasisi, lakini unahujumu pia bima ya afya, kwa sababu utakuwa unatenda kosa la kwenda kutibiwa kwa kutumia kadi ya mtu mwingine wakati wewe sio muhusika wa kadi hiyo na sio mnufaika. Lakini pia naomba nizungumzie kwa upande mwingine. Wagonjwa wetu wanapopewa rufaa ya kwenda kanda ya Bugando, wanahitajika kuhudhuria Bugando ndani ya masaa 24. Baada ya masaa 24 ile rufaa inakwisha muda wake. Kwa hiyo unapopewa rufaa hapa, tunakuomba Usikilize maelekezo vizuri ili uweze kuhudhuria Bugando na waweze kukupokea ukiwa bado ni muda halali wa hiyo rufaa. Kwa hiyo hivyo basi tunawakaribisha wananchi wote, tunawapa rai kuhakikisha kila unapofika kuhudumiwa hospitali yetu ya rufaa ya mkoa ya Sekou Toure, lazima uhakikishe unahakikiwa kwa kutumia fingerprint. Lakini tutakapoona sasa haujahakikiwa kwa fingerprint, pia tutakuhakiki kwa kutumia kamera maalum iliyowekwa ambayo itaangalia picha yako pamoja na picha iliyoko kwenye kadi yako ili kuhakiki kwamba wewe ndiye mnufaika halali na ndiye mwenye bima hiyo na ndiyo mwenye hiyo kadi. Na tunafanya hivi ili kupunguza watu kuhujumu mfumo au kufanya udanganyifu wa kuweza kuhudumiwa kwa kutumia bima ambazo sio za kwao. Naomba niwakaribishe sana.